Hakuna cha sita, ndugu zangu. Turejeeni tukaisome hii fani. Al-Imamu Shatibi kaizungumza katika kitabu chake Al-Muwafaqat mujallad wa pili, anasema Uislamu unalenga vitu vitano. Kitu cha kwanza hifdhu dini, ni kuhifadhi dini. Dini haichezewi, sawa? Lakini kitu cha pili kinachofuata hifdhu nafsi, kulinda roho za watu, kulinda roho za watu. Hichi ndio kitu cha pili, maanake kimepewa daraja ya pili katika Uislamu. Kwa hiyo maana yake ni kusema kwamba inapotokezea kwamba hali usalama wa watu kiafya zao, maisha yao uko hatarini, tunaweza kugeuza kwenda kwenye mlango uliokuwa ni wa dharura huu, kwa sababu ya dharura. Na kaida inasemaje? Adharuratu tubihu almahdhurat. Dharura inapotokezea, yale ambayo asili yalikuwa ni haramu, yale ambayo asili yalikuwa ni haramu yanafanya nini? Yanahalalika. Ndio maana Muislamu kwa ajili ya kulinda uhai wake, ikifika pahala hali ni ngumu, pana nyama ya mbwa au ya nguruwe, atakula bikadiri ya kuweza kuokoa yale maisha yake. Hii kaida ya sheria jamani. Je, haya tunayoyachukua ni katika mlango wa kuchukua tahadhari, ni katika mlango wa kuchukua tahadhari, ambao mlango huo wa kuchukua tahadhari unajumuisha vitu viwili vikubwa. Mmekikuta kimoja kimoja, pengine haikutaja, lakini kitaje mie kabisa. Mlinganisho wa masafa, lakini swala la pili, tumevaa barakoa. Katika kuvaa barakoa, ina maana tukisali misikitini na barakoa, bila shaka pua yangu itakuwa haigusi kwenye msala. Nadhani haya ndio mambo mawili yanayogonga vichwa, si ndio? Nimezungumzia mpango upande wa dharura. Je, katika hali ya magonjwa dharura ipo haipo? Tuje katika wakati wa Mtume sallam, hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha, anasimulia, anasema hivi: sa'altu nabiyya sallallahu alayhi wasallam ani ta'un, nilimuuliza Mtume sallam kuhusu ugonjwa wa tauni. Ugonjwa wa tauni nini? Kolera twaita, kipindupindu, maradhi ya mlipuko. Sawa jamani? Faqala, akasema hivi, at-ta'un huwa adhabu yab'athuhu Allahu ala man yasha'u min ibadihi. Taun ni ugonjwa, ni adhabu. Ugonjwa ni adhabu ambayo, yab'athu Allah, huipeleka Mwenyezi Mungu ala man yasha'u min ibadihi, kwa wale anaowataka miongoni mwa waja wake, anapelekea adhabu kwa sababu ya kukiuka mipaka yake. Corona imevumbuliwa Disemba 2019, lakini Mtume sallam alishaitabiri huko nyuma. Anasemaje? Lam yadhhar fi qaumin fahishatun qattu hatta yulinu biha illa fasha fihim ta'un. Anasema hayatodhihiri katika jamii machafu yoyote, hayatodhihiri machafu, maasi katika kaumu yoyote, iwe Wapemba, iwe Wachina, iwe Marekani, illa fasha hata yulinu biha, mpaka akafika pahala watu yatangazwa wazi, si aibu tena. Tuulize, machafu hayo yapo au hayapo kwetu? Huko nyuma ilikuwa mtoto mwari kupata ujauzito ni aibu kwenye kijiji kile, kwenye familia ile. Ni kweli si kweli? Leo je, pamoja na kwamba mengine yako yanazidishwa, lakini je, walimu wetu wa madrasa wengine baadhi yao hawahusiki na masuala ya ubakaji na kudhalilisha watoto? Hawahusiki? Hawahusiki? Hatuhusiki eh? Je, watoto wachanga waliokuwa hawana makosa hawakupi majani, wametupwa? Vilabu vya ulevi havimo kwenye mitaa yetu? Ni maovu si maovu? Dhahiri sasa. Na sisi ndio watetezi, si ndio? Maana tunakuwa mkali, lakini kikugusa kwenye familia yako una defend, si ndio? Kwa hiyo sasa sema ikitokea hiyo illa fasha fihi mtaun, isipokuwa itaenea taun Ugonjwa wa kipindupindu, wal auja'u, na magonjwa mengine, allati, ambayo lam takun fi aslafihim alladhina madhaw min qabl, magonjwa ambayo hayakuwahi kutokea kwa wale watangulizi waliowahi kutangulia huko nyuma. Kwa hiyo Mtume sallam, je, alitabiri corona? Hakuitabiri? Akasema yatatokea magonjwa ambayo hayakuwahi kutokea huko nyuma. Kupitia hadithi hii, ndio maana katika hotuba yangu kule nikasema kwamba pia inawezekana kwamba corona ikawa ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tulete istighfar katika hili. Sawa jamani? Kwa hiyo hili limetokezea. Kwa hiyo nikasema tupige kote kote, tuchukue dharura za kiimani kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukue dharura ilikuwa hisia zenye kuonekana. Alwiqayatu khairu min alilaji, kinga ni bora kuliko tiba. Wiqayatu hisia wa wiqayatu maanawia, kinga yenye kuonekana ni haya yanayotuelekeza madaktari, wa wiqayatu maanawia, na kinga ya kiimani hii ya kiimani ambayo tunaelekezwa kufanya hichi. Unapokuja udharura huu sasa wa kolera hii, Mtume sallam kaelekeza nini? Kasema mambo mawili fanyeni. Aliyeko kwenye sehemu ambayo imeathirika kutokana na kolera asitoke kwenda sehemu iliyokuwa haina athari ya nini? Ya kolera, kwa dhana ya kwamba anaweza kufanya nini? Akaambukiza wengine. Lakini pia aliyeko kwenye ardhi iliyokuwa haijapata kolera asitoke kwenda sehemu yenye nini? Yenye kolera, kwa sababu anaweza kufanya nini? Maambukizi. Mtume sallam asema hapo hajatajwa nani ana kolera nani hana, lakini zingeni hayo maeneo. Hapa inatufahamisha katika Uislamu, katika istimbatati walizotaja fahamu, kuweza kuchukua tahadhari. Sawa sawa jamani, kuchukua tahadhari. Wewe ambaye kuna shaka ukawa ushapata, ambao mimi na wewe ndio wenye shaka, tusitoke kwenda sehemu nyingine. Ndio maana tukaambiwa kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, kwa huna shughuli muhimu, kaa wapi? Nyumbani kwako. Lakini na yule ambaye anajitoa tumaini, ikiwemo mimi na wewe vile vile, tusiende kwa mwingine ambaye kwamba huenda hata yeye ni mwathirika, kwa sababu tunaweza tukapata nini? Maambukizi. Kwa hiyo hapo inatuonesha mfumo wa kuweza kuchukua tahadhari sisi wenyewe. Sasa sisi katika hili, kwa sababu hatuwezi kukaa ndani toka mimi na wewe tutakufa njaa, tutahitaji lazima tutoke katika hali ya dharura. Tukisali tuweke haya masafa, hii ni dharura. Tuvae hizi barakoa kama ikiwa mimi nina maambukizi hapa, haya mate yangu yatakayotoka yataishia kwenye hii barakoa yangu, na wewe pia ya kwako hayatonigusa. La pili, mikono tukijisalimisha, tumesalimiana hivi tulivyofanya, ina maana kwa hili tutakuwa tuko nini? Tuko salama. Nikitoka hapa kabla sijaingia nyumbani kwangu, mimi natakiwa ninawe kabla ya kwenda kukumbatia na wanangu nyumbani. Jamani, sisi tufahamiana vizuri, ndio maana tukaona hivyo. Lakini je, ni akili au kuna kauli ambayo kwamba ya kuweza kushika juu ya hili? Nataka hili nianze na suala hili la masafa ambalo kwamba Sheikh Hamisi amelitaja. Kuhusu swala hili la masafa, Sheikh Hamisi, nataka nikuambie lakini kwamba kusali katika hali ya dharura kwa masafa hakubadilishi sala na wala hakupotezi ujira wa jamaa. Wanavyuoni kutoka Azhar Sharif Misri, ambao ndio chuo kikuu cha mwanzo cha Kiislamu duniani, wametoa fatwa hiyo. Lakini pia nirudi kwa mwanachuoni mkubwa zaidi katika mji mtukufu wa Madina ambaye ni Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili. Maka kuna Fauzani na Madina kuna nani? Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili. Naomba niisome fatwa yake, nivumilieni. Anasema hivi, aliulizwa swala wakati anasomesha kuhusiana na mlango wa funga kwenye kitabu Bulughul Marami ndani ya msikiti wa Haram ya Madina, hal yajuzu lilmuslimina an yaj'alu bainahum masafatan mitra au mitraini an yaminihim wa shimalihim fi safi Jamaati wiqayati min hadha alwaba. Anauliza Shekhe, je, inafaa kwa Waislamu katika sala zao wakasimama wakaweka masafa mita 1 mpaka mita 2 kulia na upande wa mkono kushoto kwa ajili ya kujikinga na hili janga la maradhi? Kaijibu juzi ya hivi mwezi karibuni. Aljawabu, jawabu ni hili: yambaghi ya ikhwatu an na'lam, yataka ifahamike jamani, yatakikana ifahamike anna wuqufu musallina fi safin wahidi, kwamba kusimama Waislamu katika safu moja, walau kanu mutabaidina, japo kuwa wako mbali mbali, laisa min babi salati munfaridi, hiyo haiitwi kwamba ni sala ya mtu peke yake. Hata ikiwa huyu yuko mita 1.5, yuko mita 2 na mwingine huku yuko hivyo, haihesabiki kwamba ni sala ya mtu peke yake kama alivyojibu Sheikh Izzuddin wa Mombasa. Hapana, anasema hivi kwamba hiyo haihesabiki kwamba ni sala ya mtu peke yake nyuma ya safu, kwa sababu kuna hadithi ile la salata liman salla wahdahu khalfa safu imekuja hivi, lakini anasema Sheikh anasema la idha wujidatil haja. Hata tungesema kwamba ni wajibu pamoja na khilafu niliyoitaja, Sheikh akasema na kupisha.